Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Stergomena Tax, mbunge, waziri wa ulinzi, Mheshimiwa Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, waheshimiwa wakuu wa majeshi wastaafu wote, Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu na Makamu wa Rais mstaafu, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wajane wa marehemu pamoja na familia nzima, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa wengine wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wengine wote mliopo hapa, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, waombolezaji wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, lakini pia kwa niaba yangu binafsi na serikali nzima, ninatoa pole kwa mkuu wa majeshi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia familia na ndugu wa marehemu na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu kufuatia kifo cha Jenerali mstaafu David Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu, kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Tunawaombea faraja familia yake na wote walioguswa na msiba huu na kuwahakikishia kwamba serikali na taifa zima tuko pamoja nao. Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu kwa maisha ya Jenerali mstaafu David Musuguri, lakini pia kumuaga kwa heshima na kumwombea pumziko la amani. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, tumesikia hapa wasifu wa Jenerali Musuguri, lakini pia tumesikia ushuhuda wa CDF wa kwanza, lakini wiki nzima hii tumekuwa tunamsikia kwenye vyombo vya habari juu ya maisha na utumishi uliotukuka wa Jenerali mstaafu David Musuguri. Hakika kupitia maisha yake sisi wa Tanzania tunayo mengi sana ya kujifunza, na kwa kuwa yamekwisha kusemwa, ninapenda kusisitiza jambo moja tu. Hayati Jenerali mstaafu David Musuguri alilipenda sana jeshi maisha yake yote. Leo asubuhi kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaingia jeshi, yeye alikuwa anajua kwamba David Musuguri ni cheo cha kijeshi. Alitamani vijana wengi wajiunge na jeshi na alifanikiwa sana kuwaandikisha jeshini vijana wengi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi makini wa askari vijana. Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri, inatupasa Watanzania wote, askari na raia, kujitoa na hata ikibidi kufa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhuru, heshima na maslahi ya nchi yetu. Na rai yangu, na hasa kwa vijana wa Kitanzania, ni kuipenda nchi yetu na jeshi letu kwa moyo wote na kuwa tayari kumlinda Mama Tanzania kwa gharama yoyote kama alivyofanya hayati Jenerali mstaafu David Musuguri. Vivyo hivyo kwa majenerali, maafisa jenerali, makamanda na wapiganaji mliopewa dhamana ya uongozi katika jeshi letu, hamna budi kuendelea kufuata mfano bora aliyotuachia Jenerali mstaafu David Musuguri. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, mwisho ninawashukuru nyote mliojitokeza hapa katika hivi viwanja vya Jeshi la Wananchi Lugalo na wale ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari, ili kumuaga na kumshukuru Mungu kwa maisha ya shujaa wetu Jenerali mstaafu David Musuguri ambaye alijitoa mhanga kulinda uhuru na mipaka ya nchi yetu na hivyo kutoa mchango adhimu wa taifa letu. Apumzike kwa amani.